Siku zinavyozidi kusonga, kama mwanadamu mwenye akili timamu, nimechoshwa kusikia habari za tanzia, vifo visivyobisha hodi. Mbona mwanadamu mwenye siha njema apatikane msituni akining'inia juu ya mwembe ama amepoteza uhai baada ya kunywa sumu? Mbona ajiue? Mbona asitishe safari ya maisha kabla ya Mungu mwenyewe aliyemleta duniani kusema tosha? Nikigusia jinsia ya kiume, inasikitisha sana kuona baba wa watoto akikabidhi familia mzigo mzito wa majukumu baada ya kujitia kitanzi ama kujiua kwa sababu ambayo ingepata suluhu. Vijana nao wanaotarajiwa kuitwa babu kizazi kijacho wakijirusha kwenye magorofa bila kujali jinsi wazazi wao walivyowekeza kuwasomesha kutoka chekechea hadi vyuo vikuu. Mwisho wa siku, ati sasa malipo ya mzazi ni kununua jeneza na sanda kumsindikiza mwana wao safari ya mwisho. Inauma sana. Waswahili wanasema mficha uchi hazai. Ni bayana kuwa jinsia ya kiume imekuwa ikipitia changamoto na vikwazo chungu nzima, ila wanaamua kufa kikondoo kwa kuzificha shida zao, wenyewe wakisema ni desturi ya mwanaume kutulia hata kama anadungwa kisu moyoni. Je, ni mambo yepi husababisha mtu kujiua? Hebu nipe mfano. Mfano ni upi? Bila shaka mifano ni mingi, sababu nyinginezo hatuzifahamu. Labda waliofariki wangeamka, basi wangetujuza yaliyowashawishi kujiua. Nitakuwa sikosei nikisema kwamba baadhi ya majumba mengi yamejaa manyanyaso, ila sauti ya mwanaume imekataa kupaza kilio cha haki kutafuta msaada. Ni jambo la kusikitisha, ardhi ikizidi kujaa makaburi, makaburi ya watu walioamua kusitisha maisha kutokana na mizozano ya kifamilia na msongo wa mawazo kwa ujumla, baada ya kutopasua mbarika na kuomba msaada. Kama wanajamii, tukatae kitendo cha kujiua. Endapo utakuwa umekumbwa na msongo wa mawazo, msihi mwenzio. Kumbuka, huwezi tatua shida yako wewe mwenyewe. Ndio maana Waswahili wakasema kidole kimoja hakivunji chawa, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kama jamii, tusaidiane, tushauriane ili tuepuke tendo hili la kujitoa uhai.